Nikaona kama nimetumia wapelelezi fulani, unaona, wa kile ambacho nilikuwa nakifanya.
Kwanza nishukuru mimi binafsi, nimeshukuru sana kuwepo kwa hizi NGOs kusema kwamba kuna warakibishi. Mwanzo niliona ni sehemu ya changamoto kwangu mimi, kwamba niliona labda watapingana na serikali, lakini kumbe si hivyo. Ndio nataka sasa mamlaka yangu labda yachukuliwe.
Lile jina la kuitwa Waraghbishi tulikuwa hatuelewi kwamba maana yake sana ni nini, labda mtu kumlaghai asisogelee au akae mbali kwa njia gani.
Zamani tulikuwa tunakwenda kuwapangia, tunataka tufanye hiki, hoja niliyoipanga mpaka ipite kwenye mkutano, hata kama waitaki, lakini mpaka ifanyaje, ipite.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunakaa tu na serikali yangu kwenye kikao, tunapanga, tunatoka tu kwa wananchi na majibu ya moja kwa moja kwamba sisi kama serikali tumepanga, kama ni ujenzi wa darasa tuanzishe darasa na mchango tutakao upendekeza kwenye serikali badala ya kuwashirikisha wanajamii.
Hapo pale awali baada ya kuingia kwenye mambo ya kisiasa, yani zile chaguzi zile, baada ya kupita chaguzi, baadhi ya wananchi kama vile walikata tamaa fulani hivi na serikali, kuona kama vile labda pengine kuna kitu fulani wao walikuwa wanategemea, lakini hakikuwa hivyo. Kwa hiyo walifanya kama ile kususia, tunaita kususia.
Maana mwanzoni kabla waraghbishi hawajaja, wananchi walikuwa hawana morali kabisa, walikuwa wameshakata tamaa.
Kitu ambacho kilikuwa kinakera sana katika kata ya Bweni, hata sisi watu watumishi kwa tunaona ni mwitikio mdogo sana katika kuhudhuria katika wito, yani vikao, yani mikutano ya wananchi. Wananchi katika kijiji chetu wamekuwa wazito sana kufika katika vikao, na hata wakifika basi wanafika zaidi wanawake. Ni wachache lakini wanafika zaidi wanawake, wakina wanaume hawafiki mara nyingi katika vikao.
Nimeona uwepo wao una maslahi makubwa, badala ya kuwahamasisha wananchi kufika kwenye mikutano kwa wakati, ilikuwa tuchukue nguvu nyingi sana sisi kuwaita watu, lakini sasa wao wamekuwa ni visemeo kule kwa jamii kwamba jamani, twendeni kwenye mikutano, tutaenda kukutana na majambo mazuri. Wananchi waliona kwamba kila kitu ni serikali, kila kitu ni serikali, kwa tulikuwa na mzigo mkubwa, lakini wao sasa wametusaidia kwamba na mwitikio pia kwenye mikutano kupitia warakibishi umekuwa ni mzuri. Tulikadiria kwamba watu 50, lakini sasa hivi tumevuka watu 50, tunafika mpaka 100 na kwenye mikutano yetu. Lakini kwa watu 50 pia kwa kiminyano, inakuta maamuzi ya kijiji pia yalikuwa ni magumu, lakini sasa hivi maamuzi ya vijiji yamekuwa, maamuzi ya kijiji yamekuwa mepesi.
Lakini baada ya kuja hawa wakawa wanawaambia kama tunafanya moja mbili tatu, mambo yote yalienda kama ilivyotakiwa. Ndio maana sasa hivi waraghbishi kwenye kijiji hiki umetusaidia hata sisi viongozi kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kiserikali. Wao ndio wanafanya 75%. 25% iliyobaki kiongozi unakuwepo kwa sababu ni kiongozi, kiongozi ni tofauti na wao.
Kwa mimi naweza kusema mimi kama mimi mtendaji wa kijiji wamenisaidia. Kwa sababu hata tunapotaka kufanya tunasema msaragambo, nguvu kazi ile, kuhitaji zile nguvu kazi za wananchi, wao wamekuwa pia wakinisaidia juu ya kuhamasisha wananchi katika swala kama hilo. Baada ya kuundwa hii kamati ya warakibishi, wao walikuwa wakapita kwenye kila kitongoji kwanza kufanya mikutano. Sisi hapa tuna vitongoji vinne. Kwa hiyo walipita kitongoji kimoja hadi kimoja kwa ajili ya kuwahamasisha, kuwaelimisha juu ya umuhimu wa wao kufika kwenye mikutano. Tumeona mabadiliko sasa. Baada ya hapo tumeona wananchi walikuwa wakafika kwenye mikutano tofauti na pale nyuma.
Kwenye masuala ya uraghbishi haya, viongozi hawa ndio waliotusaidia mpaka kufikia hatua hii. Mpaka leo hii tunafanya kazi bila ya kutumia ukakasi wote kwa wananchi. Zamani ilikuwa inatakiwa mwananchi akimwona mtendaji ndipo anafanya nini, anaona ile hali ya kufanya kazi. Lakini baada ya kuingia hawa waraghabishi hawa, nilionea kwenye ufyatuaji wa hizo tofali, zilifyatuliwa kwa muda wa siku 5 tofali 1600 kwa nguvu kazi.
Sasa baada ya kuja waraghbishi na kuwahamasisha, wakawa wamepata morali ya kufanya maendeleo kwa nguvu zao wenyewe. Waraghbishi kwa kweli nawapongeza sana, wamekuwa ni chombo kimoja cha kushirikiana na wananchi na viongozi kwa ujumla. Tumeshirikiana kwa pamoja hadi kufanikisha maendeleo haya tunayoyaona.
Kupitia warakibishi kwa sasa hivi tumefanya mikutano mikuu mingi ndani ya mwaka huu 2023. Tunaona mabadiliko. Sasa hivi mahudhurio ya wananchi katika vikao sasa hivi tunashukuru, kwa sababu hata ilikuwa inafika wakati mwingine kipindi cha nyuma hata tukiitisha mkutano wa wananchi tunaahirisha kwa sababu wananchi hawatoshi, hawapo. Kwa sasa hivi maendeleo yanakuja kwa sababu tunapotaka kutengeneza mambo au kutengeneza maendeleo lazima tuwashirikishe wananchi. Kwa hiyo tukiwaita wanakuja, wanaitikia vizuri. Tofauti kusema kweli kabisa, tofauti na hapo nyuma. Hata kumbukumbu zetu zinaonyesha katika mafaili tukiwaonyesha, mtaona kuna vikao vingine vinaitishwa tunaahirisha, vinaitishwa tunaahirisha.
Hapo waraghbishi ndio wamehusika sana sana kutusogeza sisi kwanza viongozi tukae pamoja. Baada ya pale kukaa pamoja, tayari mambo yakaendelea vizuri. Pia mambo ya usomaji wa mapato na matumizi. Hapa nimekaa na watendaji alikuwa anasoma, lakini mwananchi kwa kulizia vizuri unakuta wakati mwingine halizii vizuri na matumizi ya visomo. Lakini kwa sasa hivi hilo halipo. Unaposema watu wanaitikia na mpangilio wa matumizi yanaendelea vizuri. Nikaona ni fursa ni nzuri kule kukaa kumbe na waraghbishi karibu.
Sasa hivi hawa waraghbishi wamenisaidia, wananchi kwanza wameshaelewa. Ina maana mpaka sasa mimi kama mwenyekiti wa kijiji sina maamuzi ya moja kwa moja ya kwamba ninataka tufanye hiki na hiki. Mpaka nirudi kwanza kwa wananchi, nifanye mkutano, nipate mawazo kwa wananchi kwamba wana uhitaji na kitu fulani. Nitauliza sasa kwenye mkutano kwamba sasa hicho kitu mnachokihitaji tutafanyaje? Kama ni kitu cha kuchangia, watasema wao kwamba tunachangia kiasi fulani, au kama ni nguvu kazi tutajitolea kwenye nguvu kazi. Sasa hao waraghbishi wanisaidia, wananchi wameshapata elimu kutoka kwa waraghbishi. Ina maana mpaka sasa situmii nguvu ya kuleta maendeleo hapa kijijini.